Sisi tumekuja kama nakumbuka mwaka jana tulikuja kwenye wiki ya mazingira hapa Butiama.
Sawa.
Na utakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa maelekezo na moja ya program za ile wiki ya mazingira ilikuwa ni kutunza msitu wa Mwalimu Nyerere ambao aliuanzisha na akautunza na akaupenda na akauhifadhi, lakini ukapata changamoto nyingi.
Sawa. Sawa. Ndio.
Na wakati ule tulivyoamua kuleta wiki ya mazingira hapa Butiama, moja ya madhumuni ilikuwa ni kuwaonyesha Watanzania jinsi Mwalimu alivyofanya kazi ya uhifadhi, na kukatoka maelekezo wakati ule kwamba tutunze ule msitu, tusaidie familia sisi kama serikali kuutunza.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo imepita kitambo, mimi niko ziarani mkoani Mara na napita hapa kuelekea Serengeti, lakini nimekuja tu kuwaeleza kwamba dhamira ya serikali iko pale pale. Tumeanza kufanya taratibu na mipango ya kuweza kuutunza na kuhifadhi.
Ndio.
Lakini wakati ule utakumbuka maelekezo yaliyotoka ilikuwa ni kuweka fence, kuweka uzio ili watu wasiuvamie.
Sawa. Sawa sawa.
Na sisi tunaamini kwamba utunzaji wa ule msitu ni namna mojawapo nzuri kabisa ya kumwenzi Mwalimu, kwa maana ya kuenzi kitu ambacho alikipenda, lakini pia kuonyesha Watanzania kwamba alipenda na alitunza mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo lakini sasa safari hii tumepata fikra za ziada kwamba badala tu ya kuweka fence, na sasa kwa sababu sheria ya mazingira inaruhusu na inanipa mamlaka kama waziri mwenye dhamana ya mazingira kutangaza baadhi ya maeneo kwamba ni maeneo lindwa kimazingira kutokana na umuhimu wake kiikolojia, kiutafiti, lakini pia wamesema kiutamaduni.
Sawa.
Na nafahamu kwenye ule msitu watu walikuwa wanatambika mpaka sasa.
Sawa. Mpaka sasa wanatambika. Mara moja moja, lakini mpaka sasa.
Kwa hiyo tutauhifadhi kwa sheria yetu sisi, uwe na hadhi ya hifadhi ya sheria ya kitaifa, na hii mambo ya kuweka uzio iwe ni sehemu ya ile jitihada ya kuutangaza, isiwe tu kuna uzio lakini hakuna sheria mahususi ya kuulinda.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuja kueleza kuhusu hilo ili msione kwamba tumekaa kimya kitambo baada ya ile shughuli.
Sawa, msitu, kuna msitu, tuseme misitu miwili. Kuna msitu wa asili ambao ni wa siku nyingi tu, wa enzi na enzi, ambapo ni eneo la hifadhi, na kwa mila zetu ilikuwa kwamba ni eneo ambalo watu wanaenda kutambika, na ni eneo ambalo ilikuwa hairuhusiwi kukata miti katika eneo hilo. Kwa hiyo limebaki tu eneo la hifadhi mpaka sasa hivi. Lakini enzi hizo ambazo Mwalimu amerudi kuishi katika eneo hili, Mwalimu aliporudi kuishi katika eneo hili alianza kupanda miti katika maeneo haya. Kwa hiyo tuna msitu huo wa pili ambao tunasema ni msitu ambao Mwalimu Nyerere yeye mwenyewe alipanda, alikuwa ananunua maeneo kidogo kidogo, alafu akaanza kupanda miti katika eneo lote hilo, na kuna jumla ya kama eka 52, lakini sio zote zimepandwa miti, ni kama labda nusu hivi zina miti, pamoja na hilo eneo la msitu ambalo ni kama eneo la msitu wa asili ambalo lina eka kama 15 hivi. Ndio. Nafikiri mimi kwa mawazo yangu nafikiri ni kwamba ni jambo ambalo lilikuwepo katika mila na desturi. Kwa hiyo yeye sasa akachukua lile wazo la kuhifadhi kieneo kidogo tu kwa ajili ya mitambiko, akalipanua likawa wazo kubwa zaidi, na akaongeza eneo ambalo alilipanda miti. Ndio. Kwa hiyo tunashukuru kwamba serikali imetuongezea nguvu sasa ya kuweza kulilinda hilo eneo, na kweli liwe kama sehemu ya watu kuona sasa umuhimu ule wa kutunza mazingira kwa kutumia kiongozi ambaye alikuwepo na kuhimiza tu wananchi wenyewe nao, isiwe kazi ya kiongozi peke yake, lakini iwe kazi ya kila mtu ya kulinda na kutunza mazingira.
Ndio. Ndio. Kabisa.